Ambacho nataka kusema Maulidi ni jambo la aibu sana kama mchezaji wa timu kubwa kama ya Simba anashutumiwa kwamba hajitumi. Yani ni jambo la aibu kweli kweli. Yani kama yuko mchezaji wa Simba somewhere anasikiliza Sports HQ sasa hivi, halafu shutuma ambazo zinakwenda kwa wachezaji ni kwamba hawajitumi. Kusema kweli hili ni jambo la aibu sana. Clatous Chama kwenye kikosi cha Simba ni the most paid player yes, the most highly paid player kwenye kikosi cha Simba.
Holding.
Analipwa kiasi cha milioni 26.
Oh.
Kwa taarifa ambazo ziko nazo. Na sio Simba tu. Inaelezwa kwenye ligi kwa ujumla. Clatous Chama analipwa kiasi hiko cha pesa. Sasa kama unalipwa kiasi hiko cha pesa Maulid, halafu unashutumiwa,
Hiyo ndio ufie uwanjani rafiki yangu. Kiasi hicho cha pesa.
Kusema kweli ni jambo la aibu sana. Ni jambo la aibu sana kwa sababu kwenye mpira wa miguu mahitajio ya chini kabisa kwa mchezaji ndani ya kiwanja hasa kwenye mechi ya aina ya dabi ni kuweza kukimbia kiwanjani, kuweza kushinda 50-50, kuweza kushinda second balls. Yani hayo ni mahitajio ya chini kabisa kwa mchezaji kwenye mechi ya dabi. Sasa kama kila siku tunakuja hapa kwamba Simba anafungwa kwenye mechi ya dabi na sababu inakuwa wachezaji hawajajituma kiwanjani, kuna shida somewhere. Kuna shida somewhere ambayo haiwezi kuishia tu kwenye kutunga kauli mbiu kama hizi unstoppable, hatushikiki, sijui ni kauli zingine kama hizo. Kuna tatizo somewhere ambako linapaswa kutafutiwa majibu. Umeelewa? Kwa sababu whatever mbinu ambazo mwalimu anaweza kaja nazo, kwa maana ya Zoran Maki, anaweza kaja na 4-4-2, anaweza kaja na 4-2-3-1, anaweza kaja na defenders watano nyuma, anaweza kaja na defenders watatu, lakini kiwanjani kama mchezaji hujitumi, hakuna namna ambavyo mwalimu anaweza akaachieve kile ambacho anakitarajia. Simba kwa namna ambavyo walicheza kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana ya zile dakika 45, kama wangeweza kucheza vile kwa dakika 90, kulikuwa na chance ya wao pengine kuweza kuondoka na matokeo. Lakini mwisho wa siku tunazungumza kwamba mechi ya mpira wa miguu haichezwi dakika 45. Mechi ya mpira wa miguu inachezwa kwa dakika 90. Kwa hiyo Simba kwenye mechi ya Jumamosi walikuwa a better team kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kwenye kipindi cha pili Young Africans walikuwa better team, wakatumia vizuri nafasi ambazo wametengeneza na mwisho wa siku wakaondoka na kikombe. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Simba walivifanya kwenye kipindi cha kwanza, hasa kuizuia Young Africa kwenye eneo lao kwa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi yao, kwa maana tunazungumza kufanya pressing, kwa sababu hiyo ndo idea ambayo mwalimu Zoran Maki yuko nayo kwamba once Young Africa wakiwa na mpira kwenye eneo lao, wakiwa wanaanza mashambulizi, sisi tunapaswa kukaba kuanzia kwao. Yani focus yetu iwe ni kinachotokea mbele. Lakini kwenye kipindi cha pili focus ikabadilika, ikawa zaidi ya focus ya timu ni kile ambacho kinatokea nyuma zaidi kuliko kile ambacho kinatokea mbele. Matokeo yake timu ikaanza kurejea nyuma, wakafanya makosa mengi na mwisho siku Young Africa walistahili kuondoka na ushindi.